Lakini leo nataka niweke msingi ili ujue tunachokifundisha tunalenga nini. Nikwambie tu kweli kwamba tunalenga mambo makubwa mawili. Najua hili moja unalijua kwamba tunataka mahusiano yako na Mungu yawe sawa. Ndio maana utafundishwa vitu vingi, utafundishwa maombi, utafundishwa kusoma neno, utafundishwa vitu mbalimbali ili mahusiano yako na Mungu yawe sawa. Lakini kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza akasema, Pastor, wewe kila siku unazungumza mambo ya familia. Akasema, hivi huwezi ukabadilisha masomo? Maana sasa ni kama tunaelekea kuchoka. Tunakusikia tu kila siku familia, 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 familia. Nikamwambia hebu nipe ushauri, unataka nianze masomo gani? Akasema uanze kutufundisha mambo ya mbinguni. Nikamwambia sasa shida mimi niliokoka, uongo siwezi kuusema. Nikasema nataka nikufundishe mambo ya mbinguni, mimi sitaki kuwa muongo. Mbinguni sijafika. Sijafika bado. Labda kama kuna wachungaji wameshafika na kurudi, watupe taarifa za huko jinsi ilivyo. Bishop, unaenda mara ngapi kwa mwezi? Ili utuambie. Labda dokta anapanga safari huko za kwenda na kurudi, tukupe kipindi utusimulie yale uliyoyaona huko. Mimi sijaenda. Kwa hiyo nikamwambia ukitaka nikusimulie mambo ya mbinguni, subiri nikienda, alafu uombe pia nikirudishwa, maana nikibaki huko pia utakuwa unipati. Akasema unamaanisha nini? Nikasema hata nikitaka nifundishe mambo ya mbinguni, nitakopi yale ambayo mitume manabii walishasema. Na wenzangu manabii walichukuliwa katika ulimwengu wa roho wakapelekwa huko mbinguni, ndio wakatuletea. Mimi sijapelekwa wala sijachukuliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo siwezi kwanza kukwambia mbinguni kuna barabara za marumaru. Nimetembea lini? Lini kwenye hizo barabara? Oh, mbinguni si kuna milango mingapi? Nitakuwa nimekopi kitabu cha Ufunuo. Nikamwambia niache nifundishe yale niliyo na uzoefu nayo, yale ambayo nina experience nayo, yale ambayo nayaishi hapa. Hapa nimeona mateso yaliyo ndani ya familia za watu, wanavyopata tabu, wanavyoteseka, hizo ndio nitashughulika nazo. Nikamwambia ukitaka nibadilishe mafundisho, familia zote zinyoke namna hii, ila kwa mateso ambayo watu wanapata, ninyamazaje? Lazima tukusaidie. Kwa hiyo maana niko nakwambia hapa tutakufundisha, niko na walimu wenzangu, lakini ujue malengo yetu ni mambo makubwa mawili. La kwanza, kukuandaa wewe uwe na mahusiano yako mazuri na Mungu. Na mimi na sisi tunajua mahusiano yako mazuri na Mungu ndio advantage yetu ya kuishi na wewe. Kwa sababu kama maisha yako yatakuwa ya hovyo, watakaoteseka sio Mungu, ni sisi. Ndio maana kusoma kitabu cha, sitaki kuchallenge Biblia kwa sababu tuliambiwa ukichallenge Biblia na wewe utachallengiwa, alafu utapunguziwa sehemu. Kwa hiyo waandishi wakatutishia wakasema tusiongeze wala tusipunguze. Na wenyewe walikuwa na matatizo yao, walifikiri Roho Mtakatifu anafanya kazi mwisho kwao, yaani kwamba sisi hataendelea kufanya nasi. Kwa hiyo wakitutishia nyau hatutishiki, kwa sababu Roho Mtakatifu aliyefanya kazi nao ndiye anayefanya kazi na sisi. Sasa tunatishana nini sasa? Kwa nini tutishane? Kwa hiyo kuna huyu Luka alinukuu maneno ya Yesu. Luka ule mlango wa 15. Nimesema si criticize, ila na mimi pia na akili ya kufikiri. Na tumeruhusiwa kufikiri. Amen. Mungu aliweka fikra kwenye vichwa vyetu ili tufikiri, tupime mambo, tuyaweke sawa. Sasa ukisoma kitabu kile Injili ya Luka mlango ule wa 15, ukisoma ule mstari wa 7, sijui kama watumishi wa Mungu mmeutafakari huu mstari. Injili ya Luka mtakatifu mlango ule wa 15 mstari ule wa 7. Anasema, Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Sasa mimi pointi yangu iko pale. Kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mtu mmoja mwenye dhambi afanyapo nini? Anapotubu. Lakini mimi dokta, ambacho najaribu kujiuliza, hivi mwandishi anaposema kutakuwa na furaha mbinguni, kwamba huyu mwenye dhambi aliyeokoka amefanya mbinguni wanaacha kazi zao, wanasherekea kuokoka kwa mwenye dhambi. Sawa, hiyo mimi sikatai. Lakini tuulizane swali, hivi huyu mwenye dhambi ambaye ameokoka, kabla ya kuokoka aliwaletea shida gani mbinguni kule? Maana alikuwa hajawahi kukaa nao, hajawahi kuwaibia, hajawahi kuwafanyia fujo zozote, hajawahi. Tuliokuwa tunateseka ni sisi. Yaani sasa swali langu dokta ni hili: nani anapaswa kusherekea kuokoka kwa mwenye dhambi? Ni mbinguni au sisi aliyekuwa anatutesa? Kwa sababu huyu mwenye dhambi alituibia sisi, alitufanyia uharibifu sisi, alitufanyia shida sisi. Sasa anaokoka, badala ya sisi kufurahi, wanafurahi mbinguni. Aliwahi kuwaibia kuku zao? Aliwahi kunani? By the way, hata kufika huko hajawahi kufika mwenye dhambi huyu. Sasa ameokoka, hivi usalama hapa waliopona ni nani? Yaani nilikuwa nawaambia hata kule Tanzania, yaani anayepaswa kuweka sherehe tulikuwa ni sisi. Mbinguni wanatusapoti sisi, ndio tulipaswa tumwekee sherehe huyu ambaye ameokoka. Tumuulize swali, are you serious kweli umeokoka? Kwa hiyo kuku zetu zimepona? Kwa hiyo mama kufuli sasa tusinunue, tusifuge mbwa kulinda wezi, kwa sababu tayari umeokoka wewe ambaye ulikuwa unatusumbua. Kata keki. Tukate keki tumlishe huyu, kwa sababu ametuondolea mzigo. Ametuondolea mzigo wa kuishi naye, kwa sababu gharama nyingi tunazozipitia ni dhambi. Amani nyingi ambazo zinaondoka kwenye familia ni dhambi, lakini dhambi haijitendi yenyewe, ina wenye dhambi wake. Sasa kama hao wataokoka, maana yake usalama tayari. Amen. Yaani mtu akiokoka kanisani tunapaswa tufurahi kwa sababu sadaka zetu ziko salama. Tumuulize, umeokoka kweli? Kwa hiyo sadaka zimepona. Kwa sababu mimi ngoja niwaambie, tunapofundisha mafundisho kama haya, usifikirie tu kwamba tunakufundisha ili uende mbinguni. Hapana, wakati mwingine pia tunakufundisha kwa usalama wetu. Yaani wewe ukiokoka ni usalama wetu, ukiishi maisha matakatifu ni usalama wetu. Yaani sisi tutakuwa tuko salama, maana tuko na mtu salama, kwa hiyo mambo yetu yako salama. Lakini tukikaa na wewe ambaye hauko sawa, watakaoteseka sio Mungu, maana hukai kwao. Amen. Unasema mchungaji, najua mnanifundisha ili niende mbinguni. Kwanza wewe mwenyewe huna haraka ya kwenda. Una haraka ya kwenda mbinguni kweli? Sema kweli. Una haraka ya kwenda mbinguni? Hebu muulize jirani yako, tumwambie aje akuchukue, tumwambie uondoke. Eti dokta, kahoma kakija kukuchukua, unakubaliana? Au unaenda hospital kwamba dokta, ahirisha, mimi sina haraka. Sina haraka ya kwenda, subiri nile kwanza hapa pizza, nile kwanza hapa burger. Nani ana haraka kwenda mbinguni? Punga mkono tukuombee. Unaona mchungaji, kuna watu ambao hawana haraka ya kwenda. Sasa kama hawana haraka ya kwenda kwa baba yao, si maana yake wanataka wakae na sisi? Sasa sisi tutaishije nao kama hawako sawa? Si bora wangeenda kwa baba yao wakasumbuane nao kuliko sisi tunabaki nao alafu tunaendelea kuteseka.
Una haraka. Ndio maana ilikuja corona ijaribu kupunguza watu hawai. Watu walivaa barakoa mbili mbili, walinawa mikono bila chakula, walifanya kwa sababu hawataki kwenda kwa baba yao. Kwa hiyo sisi tumekugundua wewe huna mpango wa kwenda sasa hivi, unataka uendelee kukaa na sisi. Sasa kama unakaa na sisi, sasa tunakaa na wewe mtu wa aina gani? Utakaye tutesa au utakuwa furaha yetu ya kuishi na wewe? Ndio maana kuna somo moja nafundisha habari ya faida ya kuzaliwa mara ya pili. Kuna somo moja nalifundisha na nasomaga ile Injili ya Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka 15, lakini mstari hasa mstari ule wa 3. Ule Yesu akasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa mimi ule mstari najaribu pia kutafakari. Natafakari yani kwamba kama Yesu angekuwepo hapa physically ningejaribu kumuuliza kwamba umesema wasiozaliwa mara ya pili hawataruhusiwa kuingia wapi? Mbinguni. Maana yake ni rejected, wamekataliwa kwa sababu hawajazaliwa mara ya pili. Ningemwambia Yesu, hilo mimi sikatai. Mbingu ni yako, umeseti standard ya watu unaotaka wafike, wala ambao hawatakidhi vigezo na qualification hawatazuiliwa kwenda, kwa sababu mbingu ni yako. Hutaki usumbufu, hutaki watu waje wakusumbue huko. Kwa hiyo unatafuta waende waliozaliwa mara ya pili, watakatifu waliookoka ndio waende kule, ikawe kazi ya kusifu, sio tena kusema oh, sijui kitu gani kilikuwa hapa, kuna mtu kaondoka nacho, sijui kuna nini. Hutaki usumbufu huo, unataka mbinguni kukatulie, kukawe shwari. Yani zile kesi za amenikanyaga, amening'ata pua, sijui kafanyaje, zisikasikike mbinguni. Kwa hiyo unawatafuta wale wenye sifa ndio wataenda. Kwa mimi sina shida, kwa sababu mbingu ni yako na mimi siwezi kukuingilia. Hawa ni viumbe wako wewe. Mimi nifikiri ungeenda nao ukapambane nao, lakini umesema wale ambao hawajazaliwa mara ya pili hutaki wakanyage. Sawa, mbingu ni yako, mimi sitaki nikuingilie. Lakini swali langu ni hili, hawa viumbe uliwaumba wewe, maana vyote vilifanyika kwa hapo mwanzo kulikuwako neno, na huyo neno alikuwa, na huyo neno ndiye ambaye kila kitu kilifanyika kwa yeye. Si sawa? Sasa hawa viumbe hawa ambao umeseti standard kwamba wasiozaliwa mara ya pili hawataingia katika ufalme, maana yake watabaki. Sasa swali langu ambalo ningemuuliza Yesu, wewe unataka ukakae na waliozaliwa mara ya pili ambao ni watakatifu, hawana shida. Sasa swali, sisi unatuachaje na hawa uliowakataa, yani ambao ni rejected, sisi ndio tukae nao, sisi ndio tukaishije na wasio ambao hawajazaliwa mara ya pili? Uone kama na sisi pia watatutesa. Fikiria, aliyekataliwa mbinguni ndio anakuwa mume wako, aliyekataliwa mbinguni ndio anakuwa mke wako, aliyekataliwa mbinguni ndio memba wa chachi yako, aliyekataliwa mbinguni ndio mwimbaji wa kwaya yako, aliyekataliwa mbinguni ndio mtoto wako wa kwanza. Unaisomaje namba? Kwa hiyo maana mkiona tunaweka haya makongamano, tunaleta mpaka madaktari waje wafundishe. Usifikirie tu wanakuandaa kwa safari ya kwenda mbinguni. Hapana, tunajipunguzia matatizo ya kuishi na wewe. Tunaamini utakapopona umetupa usalama wa kukaa na mtu aliye salama. Amen. Niliwaambia kule Tanzania, nikawaambia ukikaa na ndugu ambaye hajaokoka, wakati wote unawaza ananiwazia nini? Kwa sababu tumesikia kuna watu wanaenda kwa waganga kutoa makafara ndugu zao, kutoa makafara kaka zao, wazazi wao, wadogo zao. Na anaenda kule mganga anasema chagua mmoja wapo katika ndugu zako mwenye nyota, anaweza akasema mdogo wangu, si kaka yangu. Sasa nikawaambia wakati mwingine tuwe tunakaa vikao vya ukoo, yaani tunakaa wote pale, ajenda usalama wa sisi ambao tumeokoka ukoje kwa nyie wenzetu ambao hamjaokoka. Hivi mnatuwazia kitu gani? Yaani tukisikia mmeenda Sumbawanga, tuamini kwamba mmeenda kufuata mahindi au mmeenda kutushughulikia?
Tuamini kwamba umeenda Tanga kufuata machungwa au kuna ajenda nyingine. Tuamini kwamba umeenda wapi, kwa sababu tunataka kujua. Maana sisi sasa tuna mashaka. Hujaokoka na unataka utajiri wa fasta, utamchagua nani? Kwa mimi naweza nikawa nimekazana natembea, kumbe mwenzangu anataka mimi ndio nimsaidie kupata utajiri wa fasta. Na naingia kwenye maombi, naona anga gumu, anga zito, na kuna roho ya mauti inatembea. Kumbe ni mdogo wangu yuko Sumbawanga, kumbe mdogo wangu yuko Tanga na panga na majini, kumbe yuko. Kwa hiyo ukiokoka umetuondolea wasiwasi, tutalala salama. Chochote kikitokea kitakuwa ni kawaida, hatutakuwa na mashaka. Mwangalie jirani yako, mwambie kama hujaokoka unatufikiria nini? Tuko salama kweli? Tuko salama kwa sababu usalama wetu tunaupataje? Kwa ndio maana ukiishi maisha matakatifu sio tu faida kwako, ni faida kwetu pia, kwa sababu tuko salama. Tunajua sasa hautatuwazia mabaya, hautatuwazia ushirikina, hautatuwazia kitu gani. Yesu yuko ndani yako. Si mnasoma Biblia habari ya watoto wa Adam? Abeli alijua kwamba amekaa na rejected ambaye mbinguni hana sifa. Na kuna watu wanafikiri Kaini alikuwa mpagani. Hizo ni hasira. Pagani, Kaini hakuwa mpagani. Wapagani wanafanyaga ibada, wanatoa sadaka na zaka. Walikuwa mtu wa dini lakini hajaokoka. Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Abeli alifikiri ni mpendwa muumini mwenzangu, tutoe sadaka. Kumbe jamaa hajatengenezwa sawa sawa. Kilichotokea, kuishi na mtu ambaye hajaokoka, hajatakaswa, ni hatari kwa afya yetu ya kimwili na kiroho. Sio kitu rahisi. Ndio maana hata tungekuwa na vipimo, tungekuwa tunaviweka pale mlangoni, ili ukiingia kama ni Mkristo wa kweli kinatia tiki. Kwa kama wewe sio sawa, inalia, kinapiga alamu pete kwamba anayeingia mumkalishe sehemu sawa sawa, msimuweke karibu na sadaka, msimuweke karibu na hiki, maana bado hana sifa. Abeli hakujua, alifikiri ni mwenzangu, tunafanya wote ibada. Simewahi kuona unaweza kama unasali na mtu kanisani unafikiri ni mwenzako, kumbe ni adui. Amen. Nilikuwa nafundisha Kentucky wiki moja iliyopita, nikawaambia hapa Marekani mnapokeaga watu wakitoka Afrika. Hivi wako watu kule wanapambana na visa, wameandika, wameapply, wanataka kuja huku. Sasa anaweza akaja mvuu mpaka Dallas. Anafika Dallas, anaulizia kanisa la Waswahili wenzangu, wanamwambia mtafute Pastor Msolu, atakuwa mchungaji wako. Anakuja hapa, baba, mimi nimetoka Tanzania, nimekuja huku kusoma, lakini nitakuwa nasali na nyie. Na kusema ukweli, kurudi Tanzania sidhani. Kwa hiyo hivi ndio nimefika, kwa nitakuwa hapa hapa kwa nani. Pastor anafurahi, amina, ubarikiwe. Nikawaambia Kentucky, hata kama mtu amekuja kujiunga, mpeni muda, mumfahamu. Watu wanakuja na mavocabularies, haleluya, Mungu wa Elia, alipasua bahari ya Shamu, kaka. Mnamwamini pasta mzee wa kanisa, mnamwamini pasta mwimbaji wa kwaya, mnamwamini pasta apige vyombo, mnamwimbaji pasta, mnampa. Alafu mnakuja kushangaa ndani ya miezi miwili mingapi ameanza kula tukondoa hapo kanisani, ameanza kutafuna kama ni kijana anatafuna tubinti hapo. Mnashangaa tubinti tumeanza kuwa tupagani kabisa, ya amehangaika nato, ametupanga foleni, kabinti ka kwanza, kabinti ka pili, ka toka, ametafuna, ameswaga. Mlifanya haraka, mpeni mtu muda ili mjue huyu ni Kaini au ni Abeli.
Mara ya pili kweli ana hofu ya Mungu. Kupiga vyombo sio shida. Labda alikuwa kwenye bendi moja ya jazz, sijui nini ndo. Anakuja hapa mnapasa kanisa. Alafu mnamwangalia maisha yake na matendo yake. Haviendani na magitaa. Magitaa yanalia kiroho, yeye yuko kimwili kabisa. Keyboard inamsifu Yesu, yeye mwenyewe. Amen. Ndio. Kwa hiyo Kaini wakati anasali na Abeli wanatoa sadaka, hakujua. Lakini jamaa akakatisha future ya Kaini, ya nani, ya Abeli, hakujua. Hivi angejua wangeenda wote uangani kweli. Angejua wangekuwa wanatoa wote pamoja, angesema baba, kaka achague kwa kufanya ibada yake na mimi ibada yangu. Ana moyo fulani anawaza kunimaliza. Lakini yeye alikuwa hajui. Kwa hiyo maana nakwambia kama maisha yako ya kiroho hayajakaa sawa, sisi tunaokaa na wewe tuko hatarini. Uliwahi kuona mtu anakaa kanisani kazi yake ni kusambaratisha kanisa? Kusambaratisha kanisa, kueneza uongo. Mchungaji amewahi kutembelea? Hapana. Anaangalia wenye hela, wenye hela. Hivi kwa Marekani hii nani hana hela? Nyosha mkono tukutafutie kazi. Marekani hii hata maombi ni tofauti na tunayoomba Tanzania. Hapa mimi nimekuja nitakuombea afya, nitakuombea Mungu aendelee kukupa neema na ubunifu. Lakini nikae hapa na nakuombea pokea magari. Wanayo yote, wote wanayo. Ule utawaambiaje wapokee hapo nje yamekaa mpaka parking zinasumbua. Haya maombi hayaombi Marekani kwamba watu eti Marekani waombea pokea magari. Nasema mangapi? Maana mimi nao tayari hivi nalipa pole pole. Unawaambia watu wa Marekani pokea nyumba, anazo, hajatoka kwenye mtaro, ametoa na nyumba yake, anakaa pazuri. Marekani unasema pokea nguo, wanazo mpaka wanachelewa ibada kwamba nivae ipi, niache ipi, nivae kiatu gani, nifanye nini. Kuna maombi Marekani hatuombi. Uliwahi kuona mtu Marekani anapita mbele aombewe apate kazi? Eti mbele mchungaji niombee nini nipate kazi? Usitusumbue, nenda kagugo, nenda kanani huko utafute kazi. Kuna watu wanatafuta watu wa kufanya kazi. Tukija Marekani hapa, injili yetu ni kuwanyosha mkae maisha matakatifu, kwa sababu habari ya mambo mengine yote Mungu ameshafanya. Tukiwaangalia mnanuka dola, kwa hiyo tunawaombea kitu gani? Kwa lazima tuwafundishe hizo dola msile kitakatifu, muishi maisha matakatifu. Ndio injili inatakiwa Marekani. Amen. Injili ya kuwanyosha watu waishi maisha matakatifu, wasisumbue wenzao kwenye familia, kwa sababu pesa ikikaa mahali Mungu hayupo inakuwa ushirikina. Unaanza kuroga watu, unaroga watu kisaikolojia, unaanza kutokuwa mwaminifu, unaanza kufanya vitu vya ajabu, kwa sababu unajua miundombinu ya Marekani inachochea kila kitu. Ndio maana Marekani wako tayari kukusapoti kwa chochote. Ukitaka kuwa mvuta bangi watakusapoti uwe mvuta bangi mzuri. Ukitaka kusoma watakusapoti usome sana. Ukitaka kufanya biashara watakusapoti. Yaani Marekani wanakusapoti kile ambacho unakitaka. Ukitaka kuwa mtu wa kiroho unasema sali ulale na kanisani, sisi hatuna shida. Tutaweka tu security watu wasikusumbue. Amen. Ndio Marekani. Kwa hiyo lazima miundombinu inachochea watu wakati mwingine kufanya dhambi, kwa sababu usafiri upo, GPS inakuongoza. Inasema unataka kwenda wapi? Kwa dada nani? Uko namba ngapi? Twende. Kunja kushoto, kunja kulia. Umeshafika. Gonga kwa mzizi wako, umefika tayari. Kwa miundombinu ina support. Wakati wengine miundombinu hiyo hiyo unamwambia unataka kwenye maombi kanisani wapi? Haya, kuja kushoto. Nenda hapo ndio kanisani, ingia fanya maombi. Miundombinu ina support chochote.
Tofauti na Afrika, hata kama mtu alitaka kufanya uzinzi na mtu wa Arusha, nauli hana. Kwa hiyo inabidi atulie tu, maana uwezo hana. Na hii sio Marekani, hata ukitaka kwenda kokote California utaenda, sijui wapi utaenda, maana tu hela tupo. Ukitaka kudrive unaweza, ukitaka kufurahi sawa. Kwa hiyo maana lazima tukufundishe kuishi maisha matakatifu. Na hayo maisha matakatifu tunayokufundisha sio kwa usalama wako peke yako, na sisi pia. Kwa sababu tutakuwa tunaishi na mtu ambaye hatuna wasiwasi atatupeleka uwandani. Sasa kama unakaa na mtu ambaye hajazaliwa mara pili, hajaokoka, hajatakaswa, si mtakuwa mnateseka hapo kanisani, yani anawasambaratisha. Unashangaa kanisa linasambaratika. Kumbe kuna kamdudu mtu kako hapo. Ni kuchonganisha tu. Wanasema, hey, mchungaji, si hey, mzee, hey, si nani, hey. Raha yake ni kuona watu wanagombana. Raha yake ni kuona kanisa linapasuka vipande vipande. Raha yake. Sasa huyu mtu akiokoka, nani aweke sherehe? Mbinguni au na sisi pia? Kwa sababu sasa kanisa itakuwa salama, halitasumbuka tena. Mwangalie jirani yako kwa jicho la upendo. Tukukatie keki, umeokoka kweli au bado? Tuandae keki yako, tucelebrate kwamba asante Yesu kutuokolea huyu mtu kwa usalama wetu. Kwa hiyo tutakuwepo hapa, nitafundisha, dokta atafundisha na walimu wengine. Lengo utengenezwe kwa usalama wetu. Amen. Kwa sababu sisi hatuna watu wa kukaa nao zaidi yako. Hakuna mahali tutaenda kuoa zaidi yako. Hakuna mahali tutaenda kuolewa zaidi yako. Hakuna mahali tutaimba kwaya peke yetu, lazima tuimbe na wewe. Kila kitu lazima tufanye na wewe. Lakini sasa usipokuwa sawa, usalama wetu ukoje? Amen. Sasa Biblia inasema kunakuwa na furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu. Tunamwambia mwandishi, mbinguni wanatusapoti sisi, ndio tulipaswa tuweke sherehe, kwa sababu huyu mtu ndio alikuwa anatusumbua. Wewe fikiria, mke wako anaokoka, kisirani kimeisha, hasira zimeisha, michuki sio nani imeisha. Atakaye enjoy life ni Mungu, ni wewe. Maana wewe ndio ulikuwa unateseka naye. Ukikosea kidogo, ukikosea kidogo, unaomba msamaha, hasamehi. Mnakaa naye hapo. Hivi sasa kiokoka, si uko salama. Uliko na mwanaume ambaye ni mtu wa kisirani, maana wako wanaume pia wanatia aibu. Yaani unakuta mwanaume na suruali yake, eti naye anazila nyumbani, eti naye anazila chakula, eti naye anazila, anaenda kununua huko mahamba, si mapiza, si vitu gani, nyumbani kwake hawezi kula, eti amekosana na mke wake. Na hapa Marekani bahati nzuri kila mtu anapika. Baba anapika, mama anapika. Sasa anaona aibu, mke wake anasema nimepika tayari. Sijisikii kula. Eti unazila chakula kwa mke wako, mwanaume. Hey. Kuna watu walipaswa kuwekewa alama ya X kwamba hafai kwa matumizi, wanawake mumkimbie huyu, bado akili haziko sawa. Biblia inasema ukae na mke wako kwa akili, lakini huyo akili hana. Nilisema kipindi kile tulipokuja hapa darasa, nikasema moja ya makosa ambayo wachungaji wanafanya ni pale wanapotaka kufundisha ndoa, wanaomba hawa wanandoa walete vipimo kama afya zao ziko sawa, walete vipimo vya VVU, si nini iko sawa. Nikasema hivyo ni vipimo vya pili. Kilitakiwa kipimo cha kwanza ambacho mtumishi wa Mungu alisema, mwanaume ukae na mke wako kwani kwa akili. Kwa hiyo mwanaume alitakiwa aende hospital kwanza akapime akili kama zimo, aandikiwe cheti akilete kwa pastor, kwamba pastor mfundishe huyo mtu akae na mtu kwa sababu akili ziko sawa. Unajua kuna watu wengine wasingeoa. Dokta wa akili angesema unataka kufanyaje? Kuoa? Hapana, hapana. Akili zako hazina akili. Kwa hiyo wewe nani tu. Amen. Sasa.
Mzima kabisa na nani kweli unazira kwa mke wako, wakati mwanaume anaitwa marking paper, yaani kitabu cha majibu. Kukiwa na shida yote, wewe ndio wa kutatua, alafu wewe ndio unazira. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mkono, unanyosha. Unanyosha kwa kuvaa suruali au una tabia za kuwa mwanaume. Ndio maana niwaambia mwanaume hawezi kukosana na mke wake asiyamalize hapo hapo. Mwanaume wa kweli mwenye sifa za kuitwa baba wa familia. Ndio, yani hatusemi hawa tunaishi nao hawatukosei. Wanatukosea sana. Ndio maana wakati mwingine nilikwambia mke wako akikukosea, dokta atakubaliana na mimi, muonyeshe umeumia. Usifiche, usiseme hamna shida, hamna shida. Mishipa tu ndio inatoka, midomo inatetemeka. Mke wako anasema mbona kama nini, hamna shida. No. Mwambie shida ilipo. Niliwaambia hata kama una uwezo wa kulia, lia mbele yake. Kabisa kabisa. Umwambie mke wangu ameniumiza kwa kweli, sijapenda hili. Lia kabisa, aone alichofanya amekukwaza. Mama, kuna watu wanafikiri kuchukia ni dhambi. Umesoma Biblia wapi? Muwe na hasira ila msifanyeje. Mungu wakati anamuumba mwanadamu aliweka na hasira, kwa sababu hasira ni kipimo cha akili. Ukiona huna hasira kabisa, akili hazijakaa sawa. Kwa sababu Mungu ameweka hasira ka kupima yanayofaa na yasiyofaa. Sasa wewe unasema mimi sina hasira kabisa, tayari akili yako ina shida. Kuna watu wanasema mchungaji, Biblia ime nani? Wewe unasoma kama Biblia kweli? Sisi tuliumba kwa mfano wa nani? Kwa mfano wa Mungu tulifanyaje? Sasa jibu ukweli, ingawa kuna watu wameokoka kuliko Biblia yenyewe. Jibu ukweli. Mungu ana hasira? Hana. Anayo. Tena Mungu hachukii tu, hiyo ya kuchukia ni pati wake. Yeye ya kwake inawaka. Anasema hasira ya Bwana ikawaka. Wewe kuwasha hasira wewe. Wewe unachukia tu kawaida, lakini ya Mungu inawaka. Na ikiwaka haina simili. Waulize watu wa Sodoma na Gomora ilipowaka. Amen. Walichoma kama viazi. Imewaka. Wewe ya kwako hii unachukia ugali, usalimiani na mtu au. Kwa hiyo mwenzako akikuuzi, mwanaume, mwambie ukweli. Mwambie mama fulani, kaa. Nini? Umenikwaza moja mbili tatu. Nimeumia, sijapenda kabisa. Mke wako atakuomba msamaha kama akili ziko sawa. Kama ulibeba kavuvuzela, vumiliana nako, vumiliana nako. Lakini umekaambia kwamba 1 2 3 na nini? Maana tuko tumama, hata ukikaelekeza kalipokosea kanakuja tu, usinitishe, basi usipambane nako. Lakini uzuri umekaambia kwamba 1 2 3 sijapenda, usirudie. Unajua kuna watu ambao ukimwambia ukweli anaupokea, ila hataki kujionyesha kama ameupokea. Wewe achana nao. Mwambie nafikiri umenielewa, ndio naenda kazini, tutaonana baadaye mke wangu, njoo nikumbatie. Sasa hey, mbona nasema nimemkwaza? Yameisha, mimi siwezi kuondoka na kinyongo hapa, naenda kazini. Nitaenda kuchoma mashine za watu nikienda na mahasira. Mimi nayamaliza hapa, unatoka kule kama vile hakukuwa na jambo lolote pale nyumbani. Lakini kuna watu wana mahasira, hata zile shift, hata kama alikuwa aondoke saa 12, anaondoka saa 11 ili mwenzake akitoka shift asimkute hapo nyumbani. Yaani ana mahasira ambayo yani unamuuliza mke wako uko wapi? Tayari nimeenda kazini. Mbona umewahi? Foleni. Kumbe sio foleni ya magari, ni foleni ya wewe kuwepo pale. Ana kinyongo na wewe. Sasa mwanaume unamkimbia mkeo. Unaona bora ukakae kwenye mageti ya mahali unapofanyia kazi kuliko kumpokea mke wako kupiga story, hicho kwa sababu tu ya hasira. Sasa huyu mtu akiokoka, familia iko salama. Amen. Familia iko salama.
Kwa sababu ngoja tu nikwambie ukweli, hakuna familia yoyote wasiokosana. Huyo mtu mlioana, mtu ambaye na yeye ana itikadi zake, mitazamo yake, si vitu vyake. Kuna wakati itatokea lugha gongana. Amen. Kuna wakati mtazidiana kwa sababu uwezo wa kuelewa uko tofauti. Kuna mwingine capacity yake kubwa, kuna mwingine GB ndogo. Mpaka aje aelewe, umemuelewesha kweli, tena kwa upole. Ukienda naye haraka ana basi. Kwa hiyo inabidi tu ukae naye pole pole. Lakini ni wako, wakati unamchukua hukuangalia GB zilizopo kwenye kichwa chake, kama ziko 16, ziko 40 na ngapi, ziko 50 na ngapi, kumbe na GB 1.5. Uwezo wa kutunza mambo mengi hawezi. Kwa hiyo yeye tukiongea maneno kidogo kamejaa. Wakati wewe mpaka imejaa, mambo yamekuwa mengi sana. Lakini yeye hata kajambo kadogo ukimwambia chumvi imezidi, kamejaa. Ukimwambia umezidisha sukari, kamejaa. Sasa wewe unapika mwenyewe. Sasa una nini mwenyewe? Mimi sina mkono wa chumvi. Kwa hiyo mimi nani? Kajibi kake ni kadogo. Kwa hiyo hata kimnani kidogo amezila, kinani kidogo. Lakini wako wa mama wana GB kubwa. Hawana shida. Hata ukimwambia chumvi imezidi na anakuambia hujasoma science. Inasema chumvi inaimarisha mifupa. Leo nimeona tuimarishe mifupa kidogo. Siku nyingine nitaweka kidogo. Anakushika masikio, kula uimarishe mifupa. Yaani ulitegemea atapaniki. Hawezi kupaniki huyu GB kubwa. Amen. Unamwambia oh, sijui nani chumvi hujaweka. Anasema leo nimeona niweke kidogo kwa sababu wataalamu wamesema chumvi inaongeza pressure. Kwa hiyo nimeona tupunguze. Sijui hujafanya hiki. Yaani yeye anachukulia kila kitu simple. Lakini wale wenye GB ndogo, hata ukimwangalia hivi, unaniangalia nini? Unaniangalia tayari kameshajaa. Anasema hapo najua utakuwa umenitukana kimoyo moyo. Utakuwa ali kajibii ni kadogo. Kwa kama ulibeba mwanamke mwenye kajibii kadogo, uwe mpole, usijaze mafaili. Usijaze mafaili mwenzio, uwe space ni ndogo. Weka tu faili kidogo, atakuwa na free space kitu kidogo. Usimjazie mambo. Muulize jirani yako, wewe ni GB ngapi? GB ziko ngapi huko kichwani? Una uwezo wa kusave mafaili mangapi? Amen. Tunaelewana? Tunaelewana wapendwa? Mnanielewa lakini? Mtu mmoja alisema mifano yako Mgogo. Yaani najaribu kuleta vitu simple ili uweze kunielewa. Ndio maana katika mafundisho sijisifu, lakini usipomuelewa Mgogo, basi tutakuwa hatuna namna ya kukusaidia. Tutakusukumia kwa dokta akuletee matemino labda ndio utaelewa. Amen. Kwa sababu Mungu amenijalia kunipa mifano simple. Ndio maana mnacheka. Mnacheka sio kwa sababu havieleweki, mnacheka kwa sababu ni ukweli ulio naked. Ni ukweli ambao mpaka hata wewe mwenyewe unasema mimi GB moja. Mimi sichelewi kupaniki, sichelewi kunini, hata jambo dogo tu nimepaniki. Unajua kuna watu, dokta, kuna watu kuishi nao uokoke wokovu mwingine. Ule wa dhambi sawa, lakini uokoke wa kuishi nao. Kuna watu wakorofi, kuna watu wasumbufu. Nitafundisha kesho kasomo fulani kanasema kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia. Nikasema yaani kuna watu wengine kuishi nao ni complicated. Nitakwambia kesho. Kuna watu kukaa nao ni yaani uombe neema. Ni shida. Nitakwambia kesho. Unavyosikiliza kwa makini, unataka nikutobolee kidogo. Wangapi watakuwepo kesho? Utakuwepo kesho? Nataka nikwambie. Halafu sijui kama umewahi kufanya utafiti pasta. Kila familia ina msumbufu. Kila familia.
Hata hivi naongea unasema huyu huyu. Kila familia. Yaani ukiona humuoni msumbufu ndio wewe, ndio maana huwezi kujiona. Yaani wewe ndio msumbufu kwenye hiyo familia. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Yaani huwezi kumkuta ng'ombe aliyenona akakosa mifupa. Mifupa lazima iwepo. Kwa hiyo kila familia ina msumbufu ambaye analeta challenge kwenye hiyo familia. Na mnajua kukaa na watu wa namna hiyo ilivyo shida. Kwa ndio maana wakati mwingine tunawaandalia haya mafundisho ili kuisaidia akili yako. Tukimaliza Jumapili tukafundisha mimi na daktari na wengine, tunatamani ma stress yote yawe yameondoka. Hawa watu ambao wanakufanya unashindwa kulala, unashindwa kula, uambie kuanzia Jumapili kwamba halali na njaa mtu tena, hakosi mtu usingizi. Na unajua wakati mwingine inauma, aliyekukwaza anakoroma. Alafu wewe unahesabu jinsi walivyojenga, usingizi hauji. Alafu unamwangalia aliyekusababishia usingizi usije, yeye yuko hapo. Alafu wakati mwingine usiku wa manane ndio anajitafuna kabisa, yani kuonyesha usingizi ni mtamu. Anajikuta wakati wewe amekulaza macho, wewe unashindwa kula, mwenzi anasema naomba koka baridi, ashushie, anaulizia vijiti viko wapi, atoe nyama zilizobaki. Unajua inauma. Unajua ndio maana niliwahi kusema siku moja, hata hasira inanoga kama aliyekukwaza na yeye amekosa raha. Kwa hiyo unasema hata yeye hana raha. Unajua inauma kama mtu amekukasirisha nini, alafu yeye anaimba pambio, tutamuona Bwana, wakati wewe hasira ziko hapo. Lakini angalau ukikuta na yeye amechukia, useme tumechukia wote. Kwa hiyo ngoma draw. Hasa unashangaa mtu aliyekukwaza hana amani, hana shida, anakuagiza vya kukuagiza. Asema hebu tengeneza kofi, wewe hasira ziko hapo. Tengeneza hiki. Unajiuliza hivi ana habari kwamba amenikwaza? Ana habari kwamba nani? Kwa hiyo tunapofundisha mambo kama haya, tunatamani usumbufu wa fikra. Kuna kitu kinaitwa vita ya nafsi, yani kule ndani mgongano wa nafsi. Tukifundisha kama haya, utapunguza migongano ya nafsi, utajua jinsi ya kuishi na watu. Tulifundishana kipindi kile, kama mnakumbuka, nilifundisha namna ya kuishi na kiumbe kinaitwa mwanadamu. Nilisema hiki ni kiumbe pasua kichwa, unatakiwa ukae nacho kwa tekniki. Amen. Wale mnaokumbuka, niliwaambia hata Mungu mwenyewe aliyekiumba na yeye anateseka nacho. Fikiria huyo baba aliyekiumba, baba kabisa wa hiki kiumbe, amekiandalia jehanamu, lakini hakitishiki, hakiogopi, bado kinakomaa. Halafu wewe ukae naye, huna jehanamu, huna nini, unamtisha kwa nini? Niliwaambia fikiria serikali ili kiumbe hiki kikae sawa, ameandaa majeshi, bunduki, mabomu, magereza, si vitu gani vimtishe huyu kiumbe ndo aongozeke. Alafu wewe unakaa naye pale nyumbani, huna bunduki, huna mabomu, huna gereza, huna kituo cha polisi kwamba kikusumbua utaweka ndani. Alafu kae naye kwa amani. Sio kitu rahisi, lazima tukufundishe. Lazima tuweke ufahamu kwenye kichwa chako, kwa sababu huna kwa kwenda. Kwamba useme utakaa bila sisi, haiwezekani. Chochote utakachokifanya utafanya na sisi. Ukianzisha kanisa, sisi ndio memba. Ukianzisha kwaya, sisi ndio waimbaji wenzako. Ukifanya nini, tuko wote. Sasa usipotujua namna ya kukaa na sisi, si utakuwa unateseka. Amen. Lazima ujue. Kuna mhubiri mmoja alipanic, anahubiri kwa jasho na nini, alafu watu wanaowahubiria wako Facebook, wako WhatsApp. Unajisikiaje? Uko hapa mbele dokta, unafundisha, Alafu mtu anacheka na vibonzo vya asili. Anawaonyesha na majirani, wewe ukasema haleluya, watu wa Mungu. Wenzio mnajisikiaje? Unaweza ukapaniki, lakini unapaswa kuelewa huyu ni kiumbe. Ufike mahali useme sikumleta kanisani, kwa hiyo amejileta mwenyewe, atasikiliza kwa namna anavyotaka yeye. Na nini? Kwa sababu ukimlazimisha afanye yale unayoyataka, hujamleta. Amejileta mwenyewe na simu ni ya kwake na bando za kwake. Kwa hiyo unabaki tu kuongea nao kwa busara bila kupaniki. Jamani tuzime simu zetu, jamani tu nini, wenye kukusikia watakusikia, wenye kusema nani wataacha. Kwa sababu unaweza ukapaniki ukafikiri wanaangalia simu wamekudharau. Hapa ni Marekani, Biblia ziko kwenye simu, kila kitu kiko kwenye simu. Kuna wengine wanashare, hata hivi hapa tunahubiri wanashare. Sasa unamchukia mtu anayeshare kwa sababu ya kutomjua. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo pointi yangu ambayo nilitaka tuiangalie leo kwamba tutafundisha masomo mbalimbali. Usifikirie tu kwamba tunafundisha haya kwa sababu tunataka uende mbinguni peke yake. Hapana. Tunafundisha haya kwa sababu uende mbinguni ambako huna haraka ya kwenda, lakini kwa usalama wa maisha yetu pia. Kwa sababu nimekwambia tutakuwa tuko safe, tuko mikono salama, kwa sababu na wewe mwenyewe umetengenezwa. Amen. Kuna watu wanasema mimi nisipobadilika inawahusu nini? Inatuhusu. Inatuhusu sana. Yaani wewe ukigoma kubadilika, ukigoma kuokoka, ukigoma kumtafuta Mungu katika roho na kweli, usiseme haya maisha si ya kwangu. Ungeenda kuishi porini. Kwa kuwa umeamua kukaa na sisi, kama maisha yako hayajawa sawa, unatuweka kwenye mazingira magumu. Amen. Maana tunakaa na wewe, tunaishi na wewe, tunasali na wewe. Kuna vitu ambavyo lazima tuvifanye wote kwa pamoja. Sasa kama mwenzetu hauko sawa, hauna hofu ya Mungu, hata tukipanga mambo huyafanyi. Sasa uone kama unatupa mateso. Kuna kongamano hapa. Ili kongamano usifikiri kuna budget Yesu ametuma. Au wenzetu mna connection na yeye, ukiwa na makongamano mnampigia, anawatumia salio kwenye nani ya kanisa, ndio mnapata hela za kuweka watumishi hoteli, watumishi wale, watumishi wasafiri, kwa sababu sisi tumekuja hatujafunga. Unafungaje Marekani? Sasa unafunga Marekani, sasa unataka ukale wapi sasa? Hata Mungu mwenyewe anaweza kukushangaa, mwanangu, nimekutuma uende kula, kafunge huko mikoani, ukirudi Tanzania ndio kama unafunga, kwa sababu pia unayakwepa maharage, unakwepa nini, unakwepa. Sasa unafunga ili ukwepe pizza, halafu ukwepe baga, misosi kama ile mama mchungaji anapika, unafungaje sasa? Hamna, mama mchungaji hafungi mtu hapo mpaka Jumapili. Endelea kupika. Lakini hicho chakula kililetwa na Yesu? No, ni gharama ambazo tunapaswa kuzibeba. Na sio tu gharama ya kula, hata wakati naondoka nitamwaga mara mbili mbili, pastor ndio pastor ndio naenda. Asema tutakualika wakati mwingine. Pastor ndio naondoka sasa. Asema tutakualika tena. Oh, sijui ndege ndio inaondoka saa ngapi, maana ndio naondoka. Kwa nini namwaga mara mbili mbili? Dokta, si umeelewa kwamba hapo namwaga mara mbili mbili ili anipe kabahasha akusema asante. Sasa hapo kabahasha mchungaji hawezi kutoa kwenye mfuko wake. Ni ambao tunawahubiria na kuwafundisha ndio mnatakiwa kutoa. Sasa wewe tunaweka chombo cha sadaka, unakiangalia kama kina corona. Sasa tunategemea Sisi akina Mgogo tunaishije sasa? Tunaondokaje hapa tukimaliza? Amen. Na wengine ndio hiyo sadaka yake $1, $1, dola. Akipata dola 500 anatafuta chenji $1, maana ndio ukoo wake. Hawezi kutoa dola 5, dola 10, dola 20. Yaani ukoo wake ni $1. Angekuwa mtu ambaye angeitwa mwa $1, kwa sababu ni kama ndio pesa yake. Unajua inauma. Ngoja nieleze ukweli. Najua pastor hatapenda kusema hayo. Na uzuri na nyewe wenyewe mlikuwepo wakati ananikaribisha, hakuniambia cha kusema. Kwa maana ya kwamba aliniambia niwe free. Au daktari amekwambia siku kitu tutakachofundisha. Wewe leta mawe tu hapa. Leta nondo. Kwa hiyo na mimi hapa nikiangusha nondo mawe nani hajaniambia cha kusema. Amen. Kwa hiyo ukichukia utakuwa unanionea. Nilitaka kusema hivi. Bahati nzuri sisi hapa tunafahamiana. Amen. Tunafanya nini? Tunafahamiana. Pastor wewe unawajua. Wewe unafanya kazi kwenye shirika lile la kompyuta, wewe unafanya kazi McDonald's, wewe unafanya kazi wapi huko, wewe unafanya kazi wote anawajua ni wafanya kazi, kwa sababu hamjawahi kwenda kwake kuomba awaombee mpate kazi. Kwa hiyo mnazo. Na hizo kazi kama mnazo na hamjalalamika kwamba hatulipwi, maana yake mnalipwa. Alafu tunaweka chombo cha zaka hapa, mtu amekausha. Sisi tunajiuliza, unajaribu kujiuliza hivi ina maana halipwi? Sasa kama halipwi, mbona hajawahi kuja ofisini nimuombee wakamlipe? Yaani mtu amekausha. Pastor anaangalia, anajiuliza, huyu anafanya kazi mimi najua. Kwa wiki huyu anapata 300, na najua anapata 400, najua 500. Sasa zile hela zaka yake inaenda wapi? Na unakausha tu. Na vile wachungaji hatudai kama serikali. Uingereza walikuwa, daktari anajua, walikuwa wa zamani walikuwa na kasistemu fulani ambako ukikaa Uingereza wewe ni Mwanglikana. Usali usisali ni Mwanglikana. Usali Pentecost Assemblies wewe ni Mwanglikana. Sali kwenye kanisa mnatembelea miguu au vichwa wewe ni Mwanglikana. Hawana shida na unasali Anglikana ya wapi, madam upo Uingereza, kwa sababu ile nchi ilikuwa ni nchi yani Waanglikana ndio walitawala. Sasa walichokifanya wakaongea na serikali, wakasema kuna watu wengine wanakuwa busy hawaji kanisani, lakini wote ni Waanglikana. Kwa hiyo tunaomba serikali mtusaidie, mfanyakazi yoyote ikifika ule mwisho wa mwezi, kwa hiyo tunaomba serikali mtusaidie, badala aje alete zaka ni usumbufu, tusaidie kuchukua huko huko. Kwa hiyo wakawa wanakata tu sha zinaenda kwenye akaunti ya nani. Kwa hiyo wewe sali tu, maana imechukuliwa tayari kule. Kwa hiyo kanisa la Anglikana lilikuwa na fedha ambayo ndio ilikuwa inaendesha nchi. Ndio maana huwezi kuwa waziri mkuu mpaka uwe Mwanglikana, kwa sababu utatumia na bajeti ya pesa za kanisa. Kwa hiyo kanisa likawa na fedha, ndio maana wakawa wanasaidia nani. Uingereza ilitawala dunia kwa zaka, yani dola yao ikawa kubwa kwa sababu walikuwa wanatoa misaada, kwa sababu zile zaka, fikiria watu wote Uingereza wanaofanya kazi wote zaka zinakatwa, unategemea nini? Kwa kiuchumi Uingereza ilikuwa safi kwa sababu ya hiyo. Wakaja vijana wakasema, oh, Biblia inasema mtu atoe kwa moyo, sio kwa kulazimishwa. Sasa hiyo mnakata huko sio sawa, tupeni hela zetu tutaenda kutoa wenyewe. Kama zilionekana zaka zikashuka, kanisa likakosa misaada. Ndio maana walikuwa wanasaidia Uingereza huko Tanzania na wapi, misaada ikapungua, maana vijana waliingia mitini na zaka. Sasa mnaonaje tuongee na Biden na rais wa hapa, tuseme kila mfanya kazi anapoajiriwa ataje na kanisa lake, ataje na akaunti ya kanisa lake, serikali itusaidie kama inavyochukua yenyewe insurance nini, wanachukua huko huko vitu gani huko, na sisi serikali itusaidie kukusanya zaka.
Yaani ukilipwa mshahara sha umoja, ukinani tu sha. Kwa taarifa yako, kuna watu wataenda kule na kufanya kazi, anasema sijawahi kusali na sina dini, ili kuokoa hela yake. Kwa sababu yaani watu hawa tunasali nao, lakini yaani vitu wanavyovifanya wanatupa mashaka. Mwangalie jirani yako, mwambie mchungaji anakufahamu kwamba unafanya kazi, unalipwa mshahara. Ni vile tu hawezi kukuita mbele ya watu, lakini kiukweli unachofanya sio sawa. Unajua kisaikolojia inaumiza kama mtumishi wa kanisa. Unaanza kujiuliza swali, hii ni dalili kwamba sikubaliki? Ni dalili kwamba watu wamenikataa? Kwa sababu waumini wakati mwingine wanaweza wasikwambie tumekukataa, lakini unaziona dalili. Wakati unaangalia kwenye chombo cha sadaka, dola moja, dola moja, dola moja, dola moja. Mtu anakuja na ngumi kubwa kubwa kama ya Tyson, anaweka humo dola moja. Anakuja mwingine utafikiri ngumi ya Evander, dola moja. Yaani baba mmoja aliweka huku hela kubwa huku ndogo. Pambio limekolea kama wanavyoimba hapo mdogo wangu. Pambio limekolea na vijana wanapiga muziki mpaka akafika mbele akachanganyikiwa, akasahau alikoweka ile nani, akachukua kwenye ile hela kubwa ndo anaangusha na kuta inaanguka 50, dola 50. Yeye alitaka kutoa dola 2 na dola 2 ngapi? Akasema sasa kuchukua hawezi, kuiacha inamuuma, akabaki tu hey. Ilibidi wazee wa protocol waende wamuulize kuna shida gani? Akasema sikupanga kutoa hii hapo. Wakasema ulipanga kutoa hii, yenyewe iko huku, yenyewe iko huku. Wakasema humo kwenye chombo unaziona 50 50 ziko ngapi? Ah, ziko nyingi. Sasa tutajuaje moja wapo ndio ya kwangu? Ah, walai walai walai, kweli siwezi kuogopa kanisani. Akasema hey, nyinyi ndio mnaiba sadaka, ondoka. Akafika hapo na complain, akasema yani mmenyang'anya hela yangu, sio nini. Akahama na kanisa dola 50. Lakini huyo huyo muone anavyohonga wanawake. Dola 300 anawaomba na msamaha. Anasema samahani, kuna kaujenzi kule nyumbani Afrika wamechukua hela zote, lakini hii 300 iko lele, sijui ngapi. Lakini kanisani 50 anapiga kelele. Hivi nakumbuka mara ya mwisho kuangusha dola 100 kwenye chombo cha sadaka. Unakumbuka? Zinakuuma. Eh? Lakini tunakujua. Usifikirie hatukufahamu. Tunafahamu. Kwanza hata gari unayoendesha inakudefine. Kwa maana sura yako tu inakudefine. Si kila kitu kinaonyesha una hela. Lakini dola moja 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 umekuwa baili. Mpaka shetani anasema na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake kabisa. Mnasema mimi nilikorofishana na Mungu sipendi, lakini huyu nilikuwa nazungumza mahali maneno ambayo sio mazuri, ambayo sio mazuri. Sasa kwa sababu na wewe pia ukuweko kule, kwa nikikusimulia yaliyofanyika kule ukichukia itakuwa matatizo yako. Kwani ulikuweko? Sasa kule niliwaambia hivi, nikasema kama ingekuwa inawezekana, kama tungekuwa na namba ya shetani. Mnaona sasa, yalikuwa sio mazuri. Nikasema tungekuwa wakati mwingine tunampigia simu dokta, tungekuwa tunampigia shetani, uko wapi? Niko huku. Jumapili tuna nani kabisa, unaweza ukaja ukatusaidia huduma kanisani. Sasa mimi si mimi ni shetani. Tukamwambia utafanya tu kipande kimoja ambacho tutakupa kazi ya kufanya. Okay, sawa, ngoja nitakuja. Alafu akifika shetani, Unamwambia jamani tutoe sadaka. Tunamuuliza shetani, huyu vipi? Hiyo aliyoleta ni sawa? Alafu shetani atusaidie kusema huyu hata hiyo aliyoleta mumshukuru. Kuna watu wengine shetani angesema huyu hivi na wewe unasalia na wewe. Nikamwambia hata wakati wa kulisha meza tungekuwa tunamuuliza shetani, huyu tumpe tusimpe? Kuna watu shetani alisema huyo mpe, huyo hapana, huyo mpe, huyo hapana, kwa sababu anawafahamu pia na yeye walio wake. Amen. Hebu fika mahali, change mindset yako. Anza kumtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa sababu hatutumikii watu, hatutoi kwa watu, hatufanyi kwa watu, tunafanya kwa Mungu. Kwa hiyo fanya vitu kwa hofu. Ndio maana nimekwambia ukiishi maisha matakatifu sio kwa faida yako mwenyewe, na sisi kama kanisa pia tutafaidika, kwa sababu tutakuwa na mtu ambaye ana hofu ya Mungu na utoaji wake utakuwa tofauti. Amen. Atakuwa analiwezesha kanisa kwa uwezo wake mkubwa. Ndio wale ambao nilisema kipindi kile, unaabudu na mtu ambaye kwa kweli hata uwekezaji wake kanisani ni mkubwa. Na nilikwambia ukiwa na memba anayewekeza kanisani anakupa matumaini kwamba sio mtu wa kuondoka. Ndio. Sasa mtu amenunua speaker, amenunua keyboard, anahamaje? Hata akipata nyumba kilomita sijui ngapi huko, mnasema maili huko, hata drive masaa matatu aje kusikiliza spika zake, aje kusikiliza keyboard yake, aje kusikiliza gitaa lake, maana liko pale. Unamwambia wewe, mbona kuna kanisa lingine huko? Anasema sijawahi kupeleka keyboard na nini, kuna mahali nimepeleka. Unakuta hata kija kanisani anavitembelea vyombo vile, anasema vipi inalia? Vipi? Vipi keyboard iko sawa? Haisumbui? Vipi? Kwa sababu amewekeza. Mtu wa namna hiyo sio wa kuondoka. Lakini una memba kanisani hajawahi kuleta hata kama hiki, hajawahi kuleta hata, unategemea huyo ni wako, maana wakati wote ni wa kuondoka, kwa sababu hata kiondoka hana hasara. Si niliwaambia wamama, unajueje huyu mwanaume ni wa kufa na kuzika? Uwekezaji anavyowekeza kwako unakupa matumaini kwamba huyu ni mume wa kufa na kuzikana. Hata kama kuna wakati tunapishana, nitamsemea ile slogan ya Mgogo, tutapishana, tutakosana, tutafanya nini, lakini divorce forget. Kwa sababu gani? Huyu mtu anavyowekeza ndani yako, unaona kabisa huyu mwanaume ananipenda. Lugha zingine anakosea tu binadamu, lakini uwekezaji wake ni mkubwa. Pamoja na kwamba unafanya kazi, lakini kuna wakati anakutoa out, ana shopping, anakununulia nguo, anakununulia viatu, anakujali. Akitaka kufanya jambo lolote anakushirikisha, mnapanga wote. Lazima utahisi huyu tuna future naye. Lakini unakuwa na mwanaume ambaye hajawahi kupeleka saluni, hajawahi kukununulia nguo, hajawahi kufanya chochote, yupo tu kwamba my wife, my wife. Alafu hakuna chochote ambacho kinamtoka kutoka kwenye pochi yako. Mkienda shopping ukachagua magauni, anakuangalia, uchukue kadi yako ndio uchanje. Yeye amekupeleka kama dereva, kadi yake haichangi kwenye vitu vyako. Kwa hiyo mwanaume una future naye kweli? Anajenga nyumba Afrika, hakushirikishi. Anafanya miradi, hakushirikishi. Unakuja kupata kwa watu wanasema hongera, jengo lenu kubwa linatisha. Unamuuliza my husband, kwani ulitaka nini? Ulitaka kuchangia? Nimejenga kwa pesa yangu, kuna shida gani? Hivi wewe mwanaume kweli? Hata watoto unaozaa naye unazaa tu kama dume bora, lakini sio husband material, kwa sababu huoni uwekezaji wake. Unajua raha ya mwanamume, hata kama mke wako ana hela kukuzidi, lakini kuna wakati unajikakamua kama kasabuni, unajikakamua kabisa. Naomba nimeviona viatu mahali twende, anachagua, yani unachanja kakadi kako ndio kana maliza kabisa. Lakini unatoka tu unasema Mungu nisaidie, na mimi Nijaribu kumuonyesha mke wangu kwamba mimi ni wake wa kufa na kuzikana. Unajikakamua hata kama na yeye ana hela analipa vizuri kuliko wewe, na unajikakamua kama mwanaume. Hata yeye mwenyewe anasikia fahari anapovaa kiatu kimenunuliwa na mume wake, anavaa gauni, anakuonyesha hata kama anakativika furati, na yeye anakatengeneza kidogo kakae kama mkao wa TV ya chogo, kwa sababu analiingia gauni la mume wake, analiingia viatu vya mume wake, analiingia. Mnacheka nini? Shida ni watu wa Marekani. Mna akili nyingi, mnaenda mahali ambapo mimi sijasema. Amen. Mama nasikia raha kwa sababu kuna kitu unakifanya. Au wanaume, unajuaje huyu mke wako ni wa kufa na kuzika? Unamjuaje? Ni namna ambavyo anafanya investment kwenye nani yenu. Yaani una mwanamke anafanya kazi, analipwa, humsikii hata akisema kwa hiyo baby tununue uwanja. Kwa hiyo baby huku hamnunui uwanja mnanunua nyumba. Kwa hiyo baby tununue nyumba. Tutakuwa tunachanga mimi kidogo na kidogo tupate nyumba. Huoni kabisa. Akipata pesa ni nywele, kope, nini, viatu virefu, si vitu gani, hawazi maendeleo ya familia. Kwa hiyo unafika mahali unasema, Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, kwa sababu naishi na kiumbe huyu hasomeki. Kama huyu kiumbe tutafika mbali. Yaani pesa zake zake, za kwako, na hata akitoa kanisa zima watajua, kanisa zima watajua kwamba ametoa. Kila watu wanamsalimia, Bwana asifiwe, amen, mnaendeleaje? Salama, mimi ndio nimetoka kulipa ada ya watoto, si unajua wanaume wetu hawa. Yaani anapiga simu nyumbani, jamani, mkiona kimya sio kwamba tuwajali, majukumu yameongezeka, ndio nimelipa renti ya nyumba, maana mume wangu yupo yupo tu. Yaani hata kutangaza. Wanaume, tukomae kutafuta hela. Tukomae kutafuta hela. Hawa viumbe sio kabisa. Yaani akinunulia nguo watoto atamwambia kila mtu. Hasa mama, watoto si wa kwako. Kwani ukilipa school fees ya watoto kuna shida gani? Ndio maana nilizungumza mahali, ingawa nilipata komenti nyingi za upinzani, lakini mimi huwa sipati shida na tukanwaje. Mimi napata shida kama ukweli haujafika. Ukweli ukifika ndio amani ya moyo wangu. Nikasema ndio maana ni rahisi mwanaume akakaa na mke asiye na hela miaka kusitokee shida. Ni kazi mwanamke kukaa na mwanaume asiye na hela wakakaa mwezi au miezi mingapi, ni kazi, ni kazi, kazi sana. Sasa watu kwenye mitandao wakaanza, hapana, upendo wa Kristo ukitawala hata wewe msiseme vitu vingine na nadharia. Sisi wengine tunaongea uhalisia wa maisha. Ndio maana injili ya Mgogo, kwa nini watu wengi wanaipenda? Haina kuwasadikisha vitu vya kufikirika fikirika. Mimi naongea uhalisia. Tuseme tu kweli. Tuseme tu kweli. Mwanaume unakuwa comfortable kuishi na mwanamke mwenye hela, alafu wewe huna, anakutunza kila kitu. Anakununulia nguo, unakula vyakula, analipa renti, anakununulia nguo za kwa walinzi na nani, anakufanyia kila kitu. Una confidence hapo kweli? Hata kama unataka kukumbuka kifo cha Yesu msalabani, alisema kuleni kwa ukumbusho wangu, meza ya utadai kwa ukumbusho wake. Kweli ujasiri unautoa wapi? Nimesema meza ya Bwana, sasa nyinyi mnaenda wapi? Mwangalie jirani yako, mwambie acha kuwaza ujinga, meza ya Bwana. Ujasiri unatoka wapi? Tunashukuru hata Marekani imeweka system ya maji ya moto na maji ya baridi.
Sasa kama ni kule Afrika maji ya kuchemsha, utadaije maji ya moto? Umwambie mke wako, oh, leo baridi, naomba maji ya moto. Unaanzaje huna hela? Kwa hiyo inabidi tu hata ukitaka maji ya moto unabaki kujinyosha. Nini? Ah, leo baridi. Kwa hiyo unaweza kulala bila kuoga ujue. Kwa hiyo ulitakaje? Yaani basi tu yani hapa ingepatikana maji ya moto. Kwa sababu nguvu ya kumdai huna. Na thamani ya kuwa mwanaume itashuka, utakuwa house boy. Utakuwa house boy tu, anakuendesha, unakoroma hapo, hey, hey, amka, kapike chai. Kwa sababu unagomaje kwenda kupika? Yeye ndio kanunua. Kwa hiyo wewe ukafanya kazi ya kupika sasa. Yeye ndio ukafanya kazi. Kwa ngoja nikwambie ukweli ambao unajua wamama wengi hamtakubaliana nao. Wanaume tafuta hela. Hawa viumbe Mungu aliwaseti watunzwe. Sasa ikigeuka badala ya kutunzwa yeye ndo akakutunza. Tafuta email yangu utaniandikia kitakachotokea. Yaani kwa sababu Mungu aliwaweka hapo wawe wasaidizi, sio wabebaji wa kila kitu. Amen. Ndio hawa viumbe hawa. Mmoja huyu anaangaliwa. Mungu aliwaweka wawe wasaidizi, sio wabebaji wa majukumu yote. Sasa mwanaume mzima unaanza kumwachia msaidizi ndio anabeba majukumu. Lazima kunyanyasa. Amen. Na nyie wa mama sasa, na nyie sasa, wakati mwingine bebeni na udhaifu wetu. Wanaume wote hatufanani. Kuna wengine akili zetu zina stuck. Yaani ni kama niliwahi kusema siku moja, sisi kule kwetu tuna magari fulani yanaitwa haya ma Land Rover ya zamani, Dr. Nakumbuka, ambayo yalikuwa yanawasha kwa hende ile inabeba mzigo sana, tatizo kuliwasha. Tena usiombe baridi mvua ikanyesha, kuliwasha shida. Kuna wanaume ambao wana nguvu katika kufanya kazi, lakini ni Land Rover za zamani, kwa hiyo zinahitaji handle. Kwa hiyo inawezekana wewe mama ndio handle yangu. Kwa hiyo niwashe polepole, niwashe, nikiwaka nitakaa sawa. Nitafanya, nitafutie shughuli za kunisaidie ili niwake niendelee. Amen. Tunaelewana mama? Usimnyanyase mwenzako tu kwa sababu wewe unalipwa zaidi. Usifanye nini kwa sababu wewe una hela zaidi. Wakati mwingine nenda naye polepole, ipo siku na yeye atakaa sawa. Mambo yatakaa sawa. Wanaume hawatafanana. Usiseme tu wanaume wenzako hawako hivi. Kwani wewe uliwahi kukaa nao wale mpaka ukapata experience? Mimi si nilikuwa wa kwanza. Kwa hiyo usinifananishe na wengine. Na mafanikio ni hatua. Kuna hatua inaenda inaenda. Kuna wakati nimwambia mke wangu, ulijua siku moja tutamiliki magari. Wakati ule na kuoa hata baisikeli kwa sina, nilikuwa na suruali mbili, maisha yetu yalikuwa ya tabu. Mpaka nafikiri moyoni nilikuwa najisemea nimeolewa na choka mbaya. Nikasema lakini leo vipi? Unanionaje? Sasa hivi unaingiza mkono kwenye drawer, unasema naondoka na hii. Unasema hii gari hii RAV4 inaruka ruka, nataka tuende na hali iko soft. Huyu ambaye ulikuwa hauna hata baisikeli, leo unachagua magari. Unaona? Leo unavunja kishoka, unawasalimia na wasiokuona. Hey! Hey! Nikasema ungenidharau, ungekuwa umemdharau tajiri. Leo hii na nimwambia mke wangu, ingawa yeye ni mfanya biashara na nimtafutia mtaji, anauza mchele, anasambaza, anapeleka dawa wapi wapi, ana vihela vyake, vihela vya nguvu tu. Akinipigia simu sio kwamba anahitaji mahitaji, ananijulia hali na kwamba naendeleaje, ana hela. Lakini pamoja na hela bado nilimwambia mke wangu, ukiona gauni lolote mahali, viatu, mikoba, nini, usije ukathubutu kutamani, mume wako niko hai. Nipe taarifa. Natamani nikutunze mke wangu. Yaani usiwe mkienda kwenye masherehe yenu wasiwepo wa kukulingishia. Wakitoka na magauni yaliyotoka na wewe utoke nayo. Wakitoka na viatu Akasema tu viatu twingine umri wako umeenda, ukinunua tu tunani, fanya mazoezi kwanza sebuleni, fanya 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 kwanza ili usije ukaanguka mbele ya watu, alafu wakasema mke wa mhubiri alishindwa kutembelea viatu. Unafanya mazoezi ukiona umemenyeji, unashuka chini na ngazi nini, na wewe unatoka nacho. Nikasema sitaki uonekane kama kabibi kamechelewa gari la kwenda kijijini. Hapana. Wewe ni mke wa mhubiri. Lakini mwanzoni nilikuwa na maisha magumu, aliyavumilia. Namwambia Bwana, sasa hivi kula kuku kwa mrija. Ulivumilia kuishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo na wewe mume wako inawezekana akawa na hela kidogo, wewe ukakuzidi. Usimnyanyase, ipo siku. Huyo ni the don mtarajiwa. Ni tajiri mtarajiwa. Nani ajuaye? Hakuna mtu anajua. Wengine tayari hapa mmeanza kutafuta na citizen si vitu gani. Kuna wengine huyo mume wako naye mdharau. Ipo siku atakuwa Obama. Atakuja kuwa governor, alafu shangaa. Unasema hey, huyu. Hey, huyu. Sio leo tunapodharauliana kwenye familia. Unamrate down mwenzako. Lakini siku mambo yatakapokaa sawa ndipo utakapotambua hukukosea. Maisha aliyopitia yalikuwa ni mapito. Sisi wote tuna mapito yetu. Tukishuhudia wengine maisha tuliyoishi utalia machozi. Tukishuhudia wengine mpaka tu. Ndio maana nawaambia watu hata kuishi Marekani ni mbingu ndogo, ni neema. Yaani kuishi Marekani tu ulitakiwa utoe zaka. Ndio. Nyie wengine wote wakati mnaenda kutafuta visa pale, yaani unakuta watu wanatoka wanalia. Mpaka mmoja nikamwambia, ndugu, unalia kwa sababu gani? Nimekosa visa. Nikasema sio, wamesema ubaki kwako. Sasa kuna shida gani sasa? Kwa nini nyumbani kwako kuna shida gani? Sasa nikutamani kwenda, nikutamani. Kuna watu wanalia pale wanatafuta visa. Alafu wewe ukaandika andika tena CV zingine ulisema uongo, ni vile tu ulitubu. Kuna vingine mpaka ukanani na nini ukapanga panga hapo kupitia ule ule uongo na nini, Mungu akafunika funika akaubarikia hivyo hivyo ili ufike hapa, ukafika hapa ukaomba toba na Mungu amekusamehe na nini. Wengine mliingilia kwa wakimbizi wakati wewe ni Mtanzania, wengine mkiingia, yaani kila mmoja ulipita pita tu njia fulani. Wakati mwingine Mungu sio kwamba hayaoni maovu yetu, lakini anaangalia pia malengo. Anaangalia lengo lako, unataka kufanya nini. Anasema ni kweli umepita njia sio sawa mwanangu, lakini anyway, vuka. Vuka. Unashangaa tu watu wanakuvusha kama Mkongo, wanakuvusha kama nani, wanakuvusha kama mtu aliye na kumbe ulienda tu hapo kwenye makambi ukakaa wiki, ukajaza fomu hapo, ukaja Marekani. Lakini wewe Mnyakyusa tunakujua. Wewe ni Muha, ni Muhaya kabisa tunakuelewa. Lakini ukapita pita hapo ukaja. Wengine mliandika taarifa za uongo, unaenda kutibiwa wapi? Kumbe mzima, mzima kuliko magimbi ya Mbeya. Mzima kabisa, lakini ukana nini? Wengine mka apply kama mnakuja kusoma, kumbe wala. Ukatuma na watu huku wakatuma mafaili ya uongo kwamba chuo kimemkubali, tunamsubiri, mpeni visa, wakakupa. Sasa swali, maana mpaka leo bado hujamaliza chuo. Una mwaka wa 20 unasoma masomo gani? Lakini zilikuwa njia za kuja huku, na Mungu amesamehe yote yaliyopita huko, amekupa neema. Amen. Ndio maana nilikuwa nawafundisha wenzenu kule Kentucky. Shetani asikushtaki kwa njia uliyotumia kuja. Mwambie shetani ile sawa nilitumia, Mungu amenitakasa, Mungu amenisamehe, mimi sasa ni mtumishi wake. Hayo yote ameyafuta kwa damu ya Yesu. Usijishitaki na vitu vilivyopita. Kama wote tungetaka kusema watu wote waliopita kwa uaminifu, nani angesimama? Nani angesimama? Ni kwa neema tu. Kwa hiyo kuwa Marekani, ninawaambia ni neema. Wote mnajua, hata kama ungekuweko uokovu, unaokoka Afrika, unakuja kuishi Marekani. Tungeokoka kwa kulala na kulia machozi ili uokoke uje kukaa Marekani. Ila wewe kwa kuna kaa hapa, unaona simple. Unaona kitu cha kawaida. Kuna watu wanalia huko ubalozi. Kuna watu wanalia. Wameapply mara ngapi, wanawauliza kilichobadilika nini? Unafanya hiki, unataka kwenda kuingilia Kenya, system inakusoma.
Kwa mliwahi kuomba Tanzania. Wanalia, wanataka waje, lakini wewe uliandika tu pa, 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 ukapata. Mimi nakumbuka mara ya kwanza kupata visa, waliniuliza maswali mawili tu, nilijiandaa. Wakiuliza hivi najibu hivi, wakiuliza na Kiingereza changu cha kuimarisha na zote tu, nikakiunganisha unganisha hapo, nikajua ananiuliza tu, una familia? Una watoto wangapi? Watano. Unaenda kufanya nini Marekani? Hakuna conference. Uje kesho saa 8 kuchukua visa yako. Ndio imetoka. Uje saa 8. Wakati kuna watu wanajieleza, wanaleta na ushahidi, wanasema huu hautoshi. Alafu Mungu wewe amekutendea muujiza, umefika. Uko hapa. Huyo ni neema hii. Ni neema kubwa. Usimwache Mungu. Usiache ibada. Usiache maombi. Hata uwe busy kiasi gani, lakini Mungu aliyekuleta hapa usije ukathubutu kumwacha. Wewe una ushahidi wa watu wengi ambao walitoka kule wacha Mungu, waliwacha Ukristo kwenye ndege. Walipofika kule kwenye ndege haya makatale haya, manini haya, mandege haya yana mapombe free, yana kila kitu free. Wanakuuliza unahitaji kinywaji? Ya. Nini? Unatupia macho hapo unakuta pana waini. Unasema waini nionje. Kwa mtu anashuka mlevi mwaminifu. Alitoka kule yuko sawa, anafika huko anakuwa chapombe. Waone sasa maisha wanayoishi. Wako Marekani lakini wana maisha magumu. Heri walipokuwa Afrika. Sio kwamba wafanye kazi, wanafanya, lakini pesa zote kwenye mapombe, pesa zote kwenye michepuko, pesa zote kwenye kwa unakuta yuko Marekani, lakini mpaka unajiuliza huyu kukaa kwake Marekani kumeleta faida gani sasa? Anafanyia tumbo tu. Anafanyia pizza na wanawake, pizza na ulevi, pizza sio nini. Miaka inaenda. Hakuna hata kajumba alikojenga Afrika, hakuna suka nini alikosaidia wazazi, hata hapa penyewe hana maendeleo. Anafanya kazi lakini hamuoni. Kwa nini? Alipojitenga mbali na Mungu aliye hai, kila kitu kimepotea. Usimwache Mungu. Kwa nini tunakubembeleza usimwache Mungu? Sio tu kwa usalama wako, ni kwa usalama wetu pia. Kwa sababu ukimshika Mungu ni kwa usalama wetu. Tutakaa na mtu ambaye yuko salama. Amen. Najua mmechoka. Hamwezi kusema, ila wanasaikolojia wanasema ukiona mtu akiweka Biblia huko anaihamisha, anaweka upande huu, unajiuliza kwani ilipokuwa upande huu ilikuwa ina shida gani? Anakualert kwamba time is over. Ukiona mtu alikaa hivi, mara anageuka, mara amekaa kama mchungaji hapo alivyokaa, mara hizo zote ni staili za kukwambia muda umefanyaje, umeisha. Moyoni anasema mchungaji, kesho tupo. Sio kwamba tunakufa leo, kesho tupo. Kwa hiyo hubiri vipande vipande, kesho tupate nafasi. Naomba tusimame. Wangapi wanasema mchungaji, utangulizi huu umenibariki? Umekubariki utangulizi huu? Mwambie basi jirani yako, ishi maisha matakatifu kwa faida yangu. Ili niishi na mtu aliye sahihi, nikae na mtu aliye sahihi, kwa sababu maisha yako yakiwa matakatifu yatanifanya na mimi nikae sawa. Sasa kabla tujaanza kwenye maombi ya wote na kuombeana na nini ili Mungu aweze kutusaidia, nataka nitoe nafasi, tusifunge nafasi hii. Kama moyoni mwako unasema kwa kweli mchungaji, kuna maneno umeongea hapa ni ya kinabii, yamegusa maisha yangu, kuna vitu haviko sawa. Ninaamini Mungu ameweka neno la kinabii ndani yako kusema na mimi, maisha yangu ya kiroho hayako sawa. Mchungaji, niombee, niongoze sala ya toba, nitubu, nipatane na Mungu wangu kwa usalama wa wenzangu, maana ni kweli nimeyaona maisha yangu hayako sawa, kuna vitu haviko sawa. Wakati unaongea mpaka nilikuwa nawaza kwamba nani amemwambia, nani amemsimulia. Unatamani nikuombee, unatamani nikuongoze sala ya toba, upatane na Mungu wako akusamehe. Kama unatamani nifanye maombi haya na uko hapa, sisi Tunatoa nafasi usogee hapa mbele ili niweze kukuombea. Nasema namhitaji Yesu mchungaji, kuna vitu naongea vimegusa maisha yangu, nataka Yesu anibadilishe, anifanye kiumbe kipya kuanzia leo. Uniombee. Siogopi mtu, siogopi nani, namuogopa Mungu aliyesema na mimi, na maisha yangu yako wazi. Unaweza ukasogea hapa mbele ili tukakuombea. Wakati tunaimba wimbo wa sijui wimbo gani ambao tunaweza tukaimba. Rafiki, chukua maiki. Yes. Wakati tunaimba huo wimbo, unaweza ukawa unasogea hapa mbele ili tukuombee, maisha yako yakae sawa. Hili neno halikuja bure. Mungu ameona kuna watu pia wanateseka kukaa na wewe kwa sababu ya maisha unayoishi hayako sawa. Ndio maana amependa tuseme na wewe na tuombe kwa ajili yako. Sisi tunatoa nafasi wazi kabisa, njoo tufanye maombi haya wakati tunaimba.
Nina haja nawe kila saa,
Kama upo, sogea hapa mbele tufanye maombi.
hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji
Njoo, usiogope, usiseme ngoja watangulie wengine. Tangulia wewe
vivyo kila saa,
ili tukuombee. Njoo.
niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe
Njoo kama upo, njoo kama upo tukuombee.
maisha haya haoni Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia.
Basi tutaenda kufanya maombi ya wote. Muombee jirani yako, ombea neema ya Mungu iwe juu yake kwa usalama wako pia. Muombee ili Mungu aendelee kumtia nguvu, aendelee kumwezesha, aendelee kumpa maisha ya utakatifu kwa usalama wetu. Muombee huyo wa kushoto na kulia ili neema ya Mungu iendelee kuwa juu yake. Omba kabisa kwa mzigo, kwa sababu na yeye anakuombea. Tuende mbele za Mungu kwa dakika chache hizi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umetupenda watoto wako, umetupenda upeo. Ndio maana umetuletea neno hili la ufunguzi Baba, ili tujue tutakapokutegemea wewe, hata watu tunaoishi nao Baba watapata faida ya utakatifu wetu, ya mahusiano yetu mazuri na wewe. Wasaidie watoto wako, kama kuna mapungufu, kama kuna madhaifu, waponye kwa damu yako, waponye kwa damu yako. Weka maisha mapya ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Wape uzima usio wa kawaida. Neema yako Yesu katembee, neema yako Yesu kawe pamoja nao, neema yako Yesu kawe upande wao. Baba, usiwache watoto wako. Wengine wako hapa ni wagonjwa, Baba waponye, achilia nguvu ya uzima kwenye afya zao. Wengine wana shida za ndoa zao, wengine familia zao, wengine shughuli zao, wengine hawana amani, wana stress, wako watu wamewasumbua. Baba wape amani, Baba watendee muujiza, wasaidie Bwana, neema yako isipungue kwenye maisha yao. Tunaomba tukiamini kabisa kwamba unaenda kutuponya. Baba, tushike mkono ili hata kesho tukija tukauone mkono wako, tukaione neema yako, tukaione nguvu yako ikitufundisha watoto wako kwa Roho Mtakatifu ajuaye mapungufu na madhaifu yetu. Na katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen.
Amen.
Basi msiache kushare, Na kuambia watu wengine ili wajifunze na kesho waje. Tunajua kesho watu watakuwa wengi, kwa hiyo tuwahi mapema kwa ratiba ambayo pastor atakuwa ametupa ili tuendelee kujifunza mahali hapa. Umepokea kitu au ka GB ni kadogo? Una GB kubwa? Imechukua mambo mengi. Mungu akubariki sana. Karibu mtumishi wa Mungu.